Na watu, kila mtu anamsema, uwezo mzuri anaonesha. Mwalimu anataka tuoneshe uwezo. Libasse Gueye sio mwalimu tu, safu yangu ya mbele pale inatakiwa ioneshe uwezo, kwa sababu leo Libasse Gueye akimlisha mwalimu, mwalimu akashinda, manake pale kuna combination ambayo inatengenezwa. Libasse Gueye anatakiwa afanye kitu leo, Aula anatakiwa afanye kitu, mwalimu anatakiwa afanye kitu. Kwa sababu gani? Leo hii lawama nyingi tunampa mwalimu. Nisikize vizuri, kwa sababu ya mistake ambazo anazifanya mwalimu. Mwalimu ni mchezaji mzuri, lakini akiacha haya mambo yake ya mistake ndogo ndogo, sababu mistake ndogo ndogo ndo magoli.
Tumalize na hili, Simba bingwa msimu huu.
Simba bingwa msimu huu.
Eh?
Nisikilize vizuri, sawa? Never give up. Bado yani tusizungumze unafiki, sawa? Labda tusizungumze ushabiki maandazi, lakini nikizungumza ushabiki wa kueleweka, siwezi kukata tamaa kwa sababu bado mechi zipo. Na huyo mwenzangu bado naye anacheza. Si unaelewa? Adui muombee njaa. Na muangalia kwa macho ya husda, siwezi kumwombea jema hata kidogo.
Kila la heri Mu.
Nashukuru Carrymastory.
Sare ya pili mfululizo ndugu yangu.
Ya sare ya pili mfululizo, lakini ndio mpira. Siku zote mpira una matokeo matatu. Carrymastory, chukua hiyo malaika. Kuna matokeo matatu, kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kudraw. Sisi hatujafungwa, sisi tumedraw, tumepunguza idadi tu ya pointi. Hivyo yani, lakini mpira unaochezeka Simba Sports Club ni mpira mzuri mzuri, sema tu kuna baadhi ya makosa. Nikiwa kama shabiki lazima niseme ukweli, kwenye ukweli niseme ukweli, kwenye uongo kama kwa, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo naamini mchezo wa kwanza tuliopata draw na mchezo wa pili kuna utofauti. Maanake naamini kocha anaona na wachezaji wetu wanaona kuna mabadiliko mengi yatakuja huko mbele.
Kuna watu wanasema jana baada ya mchezo kwamba kocha kama aliteleza kwenye kufanya sabu, maybe hakustahili kumtoa Libasse Gueye, lakini alimtoa dakika za ambazo maybe alikuwa anastahili kuendelea kucheza zaidi, lakini mwalimu alitakiwa amtoe mapema zaidi sababu alikuwa anaonyesha amechoka. Kwa maoni yako wewe kama shabiki wa Simba, uliona hilo katika mchezo wa jana?
Mimi sikuliona hilo. Sikuliona hilo kwa sababu najua mtu akishachoka amechoka. Libasse Gueye jana alifanya kazi ngumu. Kazi yani ya jasho la kiume. Nadhani ulikuwa unaona anaenda, anapanda, anaenda kumsaidia Kapombe, anapanda juu. Mtu akichoka amechoka. Sawa. Najua mpira unahitaji sometime nao kocha ana maono yake. Ameona ile ono.
Kocha aheshimiwe.
Nashukuru kocha aheshimiwe. Kwa alichokiona akafanya sabu. Nadhani umeona hata sabu ilivyofanyika kuna kale unasema kahali fulani kakapanda, kamolali fulani kakapanda, lakini bahati ilikuwa ya kwetu, tumetoka draw. TRA jana wamecheza mpira mzuri mpaka najiuliza hivi wewe ndio TRA ambao tumekutana nao umejasimu? Mpaka sasa hivi najiuliza ile TRA ambayo tuliifunga hapa Dar es Salaam 3-0 ndio hii kweli?
Tatu bila ndio hii Mbona kama TRA imewakamia sana?
Jana imejitutumua, sio kukamia, yani wamejitutumua, lakini ndio mpira. Najua kitu ambacho nimejifunza, ukikutana na challenge na wewe ndio unapojua makosa yako ni yapi. Sio, unaelewa? Yaani Simba sasa hivi inapokutana na hizi challenge ndio inapotakiwa kujua bwana mwalimu anazingua au mwalimu anapatia au Libasse Gueye anatakiwa ongeze kitu fulani. Hicho ndio ambacho kinachohitaji sisi, challenge ya mpira. Sio, unaelewa? Lakini sasa kila siku unafunga unafunga, huwezi kuona udhaifu wako.
Kwa kumbe hata matokeo ya kudraw pia mnayataka ili muone madhaifu yenu.
Of course, kwa sababu sina mpira. Yaani huo tu nikwambie malaika, huo ndio mpira. Yaani na mpira ndio huko hivyo. Sio kama kila siku utafly. Unaelewa? Yaani ukiatwa furaha, fly. Unaelewa? Ikija majonzi, pokea, ndio mpira. Kwa sababu kila mtu kwenye ligi sasa hivi anapatamani pale juu.
Wanasema eti mwalimu hamna striker pale.
Hayo ni maneno ya kila mtu, siwezi kuzuia hisia za mtu. Na ndio maana hata draw jana kila mtu aliumia kimpango wake. Mimi jana sikula.
Amu unatupanga.
Pia kwa Mungu jana sikula mimi.
Amu.
Kwa sababu iliniuma, kwa sababu kwanza naona kuna mlima kama mlima fulani nauona, lakini Alama 5 ni nyingi, lakini bado mechi zipo na naona ubingwa
Ipo alama 5 hivi. Mtani wako atapoteza na wewe utashinda.
Yes. Mimi siwezi kumuona mtani wangu akifurahi. Sio, yeye ametumia kauli moja kwamba anacheza mechi zetu na sisi tutacheza mechi zake. Nisikilize vizuri, ni ubaya ubela continuous tense.
Sasa kidhalimu.
Hiyo nimemaanisha yani hiyo ni ubaya ambao utaendelea.
Wamecheza mechi zenu Wamecheza ya jana.
na sisi tutacheza mechi zao. Wamecheza jana, wameanza muda, si mambo yao wenyewe, si washasema. Walianza ya Azam, wakasema sisi Azam. Nadhani uliwasikia baadhi ya watu wakiongea.
Yale matambo tu yale kutambiana.
Hakunaga matambo.
Malaika, chukua neno, kunaga matambo. Watu wakisema ndio wamemaanisha.
Okay.
Sisi tupo vitani, hizi timu hizi tuko vitani.
Mbili.
Mimi sikubali unyongo wa kuona tena kombe liende upande wa kule.
Kwa hiyo kesho pia ndio ukacheza mechi ya CRDB na TMA.
Of course, siachi kitu, siachi kitu, siachi kitu, siachi kitu. Chukua neno, siachi kitu. Sawa. Yeye amecheza kwetu na sisi, yaani sisi tunacheza hata kama akicheza Ndondo Cup sisi tunacheza naye.
Hamtaki masiara.
Ubaya ubwela. Hivi leo hii unadhani mpaka mtu eti Chobwedo anakwambia nilitaka niwafuke? Yaani wewe Chobwedo unapata nguvu ya kuongea.
Lakini tumeona assist zake zile mbili japokuwa hazijakuwa magoli.
Hata kama ndo assist ndio tuseme mchezaji mzuri. Eh? Ukisema basi mbona Simba imejitahidi na hajapata magoli. Sema tu kwa sababu huyu mtu tayari ashahusishwa na watu fudenge. Si unanielewa eh?
Okay.
Watu fudenge hivi imagine.
Lakini aliwakazia mpaka watu fudenge.
Kwani mara mwisho tumecheza naye hapa. Nisikize vizuri, tulicheza naye hapa TRA au hujaona?
Nilikuwepo.
Ulimuona Chobwedo? Chobwedo mpaka anatoka na hema hivi.
Sasa jana ilikuwaje?
Kibabage alimkaba mpaka anataka kuua.
Jana Kibabage alikuwa anatambaa.
Ah, Kibabage ndo mpira. Yaani ndo mpira. Najua wewe ni mtu wa short lakini ndo mpira. Kibabage alifanya majukumu yake lakini Chobwedo jana alikuja kama alikunywa Azam Energy.
Alizidiwa.
Yaani jana alikunywa sio Mo Extra. Chobwedo jana alikunywa Mo Extra. Amecheza mpira mzuri lakini hajazidiwa.
Kwa Kibabage alizidiwa.
Kibabage amezidiwa, angefunga. Kwani kuzidiwa ni nini? Kuzidiwa kwa beki maana yake ukuona mshambuliaji anaenda kufunga.
Lakini timu za daraja la tatu, daraja la, I mean daraja la katikati zikipata sare ni kama wameshinda tu kwa wakubwa.
Ndio. Yes, of course. Yeah, ndio maana jana amesherehekea. Yaani TRA jana ilikuwa kama birthday yao. Yaani ukimsikiza msemaji wao anatoka mshipa, nakwambia yako na wanaume da. Hiyo ni furaha kwako sababu hajaamini dada mkubwa anatoka mshipa, nakwambia yeye furaha, nakwambia ni vitu vya kawaida.
Semaje tu eh? Anatoka mshipa.
Sisi tulimfunga hapa chuma tatu. Mimi nilibahatika kukaa naye dada yangu Christina Mogala ameloa, lakini jana alifly kwa sababu hizi ndo timu ambazo zinapima na wao wanajiona wako nafasi gani.
Christina.
Lakini jana TRA wamecheza mpira mzuri, wametupa challenge. Unaelewa? Wametupa challenge na kuona wapi ambapo tumekosea.
Mtani wako anatamba sana, umemsikia jana baada ya nyinyi kupoteza. Alikuwa anasema yes, hiki ndio ambacho tulikuwa tunakitaka kutoka kwa mtani wetu. Umedondosha alama kwake ni furaha na kuhakikisha kwamba simemsikia, lakini Chobwedo alivyokuwa anaimbwa leo asubuhi.
Mimi nimemsikia, ndio maana nasemaje? Najua siku zote adui muombe njaa. Hata mimi mwenyewe huyo mtani wangu akidraw tu mimi nachekelea na furahi na imba na muziki I'm so happy today. Akifungwa yeye au akidraw. Kwa hiyo yeye ni haki yake. Mimi nimepoteza draw, nimedraw mara mbili.
Sare sita, jumla sare sita sasa hivi.
Sare sita ambazo tunazungumza sasa hivi round ya pili nimedraw mara mbili ambazo kwake yeye ameshinda mechi zake. Kwa hiyo anaona kabisa kuna sehemu ananiacha. Sio lazima furahi. Yaani furaha yake sana anamfurahia TRA. Yeye ajifurahie hizi alama zake tano, lakini tunawaambia kitu kimoja. Sawa. Sisi tuna kweli tumekubali, sawa, tumeangusha alama hizo nne ambazo mechi zao mbili zikawa mwisho tano, lakini tutarudi upya. Chukua hilo neno. Tunarudi upya kwa sababu mechi bado zipo.
Simba bingwa msimu huu.
Nasemaje? Never give up. Bado mechi zipo.
Next match ni dhidi ya Dodoma Jiji CRDB. Unaona kupata matokeo Dodoma Jiji ambaye aliwakazia pale kwa
Kocha wangu amesema kwamba wachezaji wanatakiwa waadapt uwanja wa Amani, si ndio?
Amani wa
Wa nini huo huo wa Arusha.
Arusha.
Sawa, wa adapt kwa sababu zimetokea lawama ya Amani Abedi Karume, zimetokea lawama kwamba uwanja si mzuri, sielewa, lakini mimi na imani kocha wangu kwa kauli yake thabiti amesema wanatakiwa adapt kwa sababu tuna mechi mbili, hatuwezi kutoka na hiyo sababu uwanja, sababu hiyo imesikika na wachezaji sasa hivi watakuwa wanaifanyia kazi hizo mechi zilizobakia.
Abedi Karume.
Fountain Gate ajiandae, huyo Dodoma Jiji, Dodoma kitu gani ajiandae, maana yule ndo tutampiga vibaya mno. Nisikilize vizuri katika mtu, nisikilize vizuri katika mtu ambaye nina hasira naye, yule mtoto nina hasira naye vibaya mno.
Alikukazia Dodoma.
Dodoma nakwambia nitaondoka naye mazima mazima. Huyu kwenye ligi huko alifanya aliuma meno.
Choka mwalimu alafu namkazia Dodoma Jiji.
Nakwambiaje? Najua wewe kuna kitu unakihitaji, lakini nakwambia kitu kimoja, sawa? Mwalimu ni striker mzuri tu, sema kuna baadhi ya makosa ambayo anayafanya ya
Wana Simba mpo tayari kupokea makosa ya mchezaji na kumvumilia?
Sasa tutafanyaje sasa hivi? Kuna dirisha kubwa, dirisha dogo la kumnini?
Lakini anachotakiwa Saleh Mwalimu.
Striker Mwangosi, striker Selemani Mwalimu.
Ni wachezaji wazuri sana. Wewe ni nisikize vizuri Carrymastory. Sawa. Wewe kuna kitu nakitafuta, lakini tu nikwambie kitu kimoja. Sasa Mwalimu ni striker mzuri. Sawa. Na sasa hivi kitu ambacho nataka nimpe au kama shabiki nakiona, Sasa Mwalimu anatakiwa atulize boli hiyo. Acheze mpira, sisi tunamtegemea. Pale namba yake hakuna kama yeye. Nisikize vizuri. Namba yake yeye hakuna kama yeye ambaye wakumpa challenge.
Mwangosi.
Sasa hivi nasemaje? Nisikize vizuri. Sawa. Kwa level ya Mwangosi na Sele Mwalimu aziko yani azipo sawa. Unapomzungumzia Mwalimu unazungumzia ni professional. Nashukuru professional.
Kombe la vilabu vya dunia.
Nashukuru, uko vizuri, unajua vitu vingi sana wewe. Si unaelewa? Anachotakiwa sasa hivi aoneshe, kwa sababu sasa hivi kuna vitu viwili. Atufurahishe sisi wana Simba na yeye ajitangaze kibiashara. Nadhani naona leo Chobwedo anachokifanya kule.